Wananchi,
Mabingwa wa kombe la Mapinduzi Young African Sports Club wanavishwa sasa medali za dhahabu na Rais wa Zanzibar, na wimbo wao unasikika kwa mbali, kivumbi na jasho, baada ya kuitandika Azam kwa mikwaju ya penalti 4-5 dakika 120 0-0 katika fainali ya NMB Mapinduzi Cup 2026 uwanja wa Gombani. Hatimaye Yanga ametimiza ndoto ya kushinda kombe hili kama walivyoanza vyema kabisa, hawajapoteza mchezo wowote mpaka wanafika hatua ya fainali.
Hakika.
Kumbuka walianza kwa ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya KVZ, wakaitandika 1-0 TRA United katika mechi ya nusu fainali wakashinda 1-0, na mechi zote katika dakika 90 walipata ushindi. Hapa dakika 90 wamepata ugumu, wamepata suluhu, wamekwenda kushinda kwa mikwaju ya penalty baada ya dakika 120. Yanga ni machampioni wa Mapinduzi Cup.
Hakika kiwango kizuri sana kwenye kile idara, unaweka tiki idara ya ulinzi haijaweza kuruhusu bao lolote katika michuano hii, lakini pia idara ya ushambuliaji.
Pale Arafat Haji, makamu wa rais wa Yanga. Wakati huo rais wa Yanga Engineer Hersi Said yuko pale amevishwa medali yake. Mwamnyeto anapongezwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar. Ni furaha kubwa kweli kweli.
Makofi sana, makofi sana. Ni mambo ya miaka 62 hayo mapinduzi matukufu ya Zanzibar, msishtuke. Na sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar atakwenda kupiga picha pamoja na wachezaji, wakati wa fashfashi zitakuwa zinapigwa. Tunaomba msishtuke, ni miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Bakari Nondo Mwamnyeto anapiga dua pale. Wakati huo Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yuko pale anasubiri dua inapigwa pale na Bakari Nondo Mwamnyeto. Wachezaji nao wanapiga dua kama anavyofanya kapteni wake, ananyanyuka sasa. Bakari Nondo Mwamnyeto anasujudu pale. Bila shaka imekuwa ni siku nzuri kabisa. Anasimama sasa na kombe lake. Wakati huo rais wa Yanga Engineer Hersi Said yuko pale anazunguka nalo. Yanga ni machampion. Yanga ni machampioni wa kombe la Mapinduzi 2026. Mashindano ambayo yamefana kweli kweli uwanja wa Gombani Pemba.